Siku ya leo ningependa tuweze kuangalia neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kile kitabu cha Yohana, kutoka kile kitabu cha Yohana sura ni ya 16 na mstari wa 8. Yohana sura ya 16 na mstari wa 8. Na hivyo pia msikilizaji, unaweza ukalipata hili neno kwenye YouTube channel ya Biblia Husema Broadcasting. Biblia Husema Broadcasting, ingia pale kwenye YouTube, tafuta Biblia Husema Broadcasting na kisha subscribe kwenye ile YouTube channel, na pia unaweza ukalipokea lile neno kwenye huo mtandao wa YouTube. Na hivyo moja kwa moja neno linasema hivi katika Yohana 16 mstari wa 8, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Na kichwa cha ujumbe jioni ya leo, Roho Mtakatifu atauhakikisha ulimwengu habari ya dhambi. Huyu ni Yesu Kristo anakuwa anazungumza na wanafunzi wake, na ukiangalia pale si mazungumzo tu, bali anakuwa anawafunza, na ni mafunzo unapoangalia yanaanza katika Yohana sura ile ya 13, na ulikuwa mafunzo ana naweza nikasema ulikuwa mkutano wa mwisho au kikao cha mwisho cha Yesu Kristo na wanafunzi wake kabla ya kusulubiwa kwake, na anakuwa anazungumza na wao, anawapa mafunzo na anakuwa anawaambia, ndio mmeona hii kazi nimeifanya. Na unakumbuka kwamba hata Yesu Kristo alipokuwa anahubiri, wakati mwingi wengi hawakumwamini, wengi hawakuamini Kristo. Unapata hata wakati mmoja akasema, najua mnanifuata kwa sababu ya ile mikate mliokula. Wengine walimwamini kutokana na miujiza aliyoifanya, kutokana na mambo makuu na ya ajabu aliyoyatenda. Si eti ni kwa sababu waliamini lile neno na ambalo alikuwa akihubiri, lakini waliamini yale matendo alikuwa anayafanya. Waliamini kwa sababu wengine wakamfuata kwa sababu ya mikate waliokula, maana pia aliwalisha watu. Na hivyo Kristo hapa akawa anazungumza na akawa anawaambia hivi, ninaomba Baba. Angalia unaporudi nyuma kidogo katika Yohana 14 mstari wa 16 na 17, anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Huyu ndiye Roho wa Mungu na ambaye Kristo anawaambia atakapokuja atawashawishi ulimwengu, ata convict the world kuhusiana na dhambi. Maana hata Biblia inatuambia hakuna yule amkirie Kristo kuwa ni Bwana pasipo na Roho Mtakatifu wa Mungu kumuongoza. Hakuna yule anaweza akasema Yesu Kristo ni Bwana pasipo na Roho wa Mungu. Yeye ndiye utushawishi, yeye ndiye utuongoza. Labda nazungumza na mtu na ambaye amekuwa akihubiri, hata labda ugive up kwa sababu unahubiri na watu hawaokoki. Elewa ya kwamba ndio ni kazi yako kuhubiri, lakini si kazi yako kuwaokoa. Kunaye Roho Mtakatifu wa Mungu na ambaye Yesu anasema hivi, huyu Roho atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Nikakupa pale ukaona ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa anahubiri, wengi waliamini miujiza, wengi walimfuata sababu ya kukula, kwa sababu ya chakula, lakini si eti kwamba walikuwa wameamini ile neno. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule wakati Roho Mtakatifu hakuwa duniani, na Yesu Kristo anasema wakati huyu Roho atakapokuja, huyu Roho ndiye atasababisha watu waone maovu yao, watu waone dhambi ambazo wamekuwa wakitenda, na wakuwe, yani washawishike kuacha uovu, washawishike kuacha mambo na ambayo wamekuwa wakiyatenda, na wamkiri Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwao. Angalia, wakati Roho Mtakatifu anapokuja, Biblia inatuambia kwamba Petero akasimama na akahubiri, na katika ile crusade yake moja, Biblia inatuambia kwamba zaidi ya watu 3,000 wakaamini na wakampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwao. Kwa sababu gani? Utofauti hapo ulikuwa wapi? Roho Mtakatifu wa Mungu, na ambaye ni kazi yake. Kuokoka kwetu tumeokoka maana alitushawishi, maana alituhakikisha.
Kwamba sisi ni wenye dhambi, na tukaona jinsi tumeendelea kutenda na tukamkiri akawa Bwana na Mwokozi wa maisha kwetu. Kwa hivyo kuokoka kwetu chanzo chake ndio ni neno la Mungu, lakini lile neno linawekwa ndani yetu na kuwa na kazi ndani yetu na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie, na hata tunapohubiri na ili lile neno lisipotee tu, lakini haliwezi likapotea, maana yeye analifuatilia lile neno. Ndio maana watu wanabadilika kutokana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Unaweza ukajiuliza, mbona tumeshuhudia sarakasi nyingi katika mwili wa Kristo? Mbona tumeshuhudia dhambi kutokana na watu ambao wanastahili kukanya wengine kutokana na dhambi? Kwa sababu Roho wa Mungu hayuko pale. Roho wa Mungu ndiye alikushawishi ukamkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha kwako. Kwa hivyo kuishi maisha na ambayo ni ya kumpendeza Mungu, kuishi maisha na ambayo ni ya kutembea sawa na neno la Mungu, ni Roho Mtakatifu atakaye kusaidia. Mbona unapata dhambi iko katika madhabahu, si kwa congregation, madhabahu. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu hayuko pale. Ni wakati mpendwa, tumruhusu Roho wa Mungu katika maisha yetu. Turuhusu afanye hekalu, hii mili yetu iwe hekalu. Hautajipata tena uking'ang'ana na dhambi. Unang'ang'ana na dhambi kwa sababu Roho Mtakatifu hajapata nafasi ndani yako. Na unaweza ukamruhusu, na ukimruhusu hautang'ang'ana tena. Yeye mwenyewe atakuelekeza. Biblia inatuambia hivi katika Yohana 14 mstari wa 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atawapeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyu ndiye msaidizi tuliyepewa, na anatusaidia kuanzia wakati neno linahubiriwa katika maisha yetu. Hapo ndipo Roho wa Mungu anachukua usukani, na kisha haya maisha tunayoyaishi. Ndio maana anasema hivi, atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Ugundue mimi ni mwenye dhambi, umkiri Kristo uokoke. Pili, na haki. Sasa umeshaokoka, kuna yale ya kupasa kutenda kulingana na neno la Mungu, kusimama sawa na neno la Mungu, na Roho Mtakatifu ndiye anayekuwezesha. Na pia anakukumbusha kunao hukumu. Ukitenda dhambi, hata kuruhusu tu uendelee kuishi, utahukumika ndani yako, ukijua ya kwamba ukiendelea kuishi katika dhambi kunayo hukumu inayokuja. Ukiondoka katika umwili sasa hivi ukiwa katika dhambi, elewa kwamba mbingu hauwezi ukaiona. Ninamalizia, huyo Roho Mtakatifu ndio tunahitaji. Pasipo na yeye tutajisumbua bure. Pasipo na yeye tutafanya kazi bure. Yeye ndiye nguvu tulizopewa. Yeye ndiye msaidizi wetu. Vile tunakimbiaga kupata usaidizi kwa watu wengine, Roho Mtakatifu ndiye tunastahili kumkimbilia. Ninapenda kuna mhuduma ambaye tulimhoji katika hichi kituo, na akasema aliingia katika depression, na pale ndio kuna counseling. Unaweza ukaenda ukafanyiwa counseling, lakini Roho wa Mungu ndiye aliyefanya kazi kubwa, yeye kurejea na kuanza kumtumikia Mungu tena akiwa soba. Sijui nini limekusumbua, simruhusu Roho wa Mungu katika maisha yako, na utaona maisha yako yakibadilika. Si ubarikiwe.